Mwalimu wa neno la Mungu, mshauri na mwandishi wa vitabu. Na leo nataka tuendelee kuzungumza juu ya kitabu hiki ambacho ni moja ya vitabu vyangu vizuri zaidi. Vizuri kabisa ambacho kinaitwa Hesabu. Yeah. Hesabu ni kitabu ambacho kinaonyesha kila mtu aliyezaliwa na mwanamke kwa asili ni mfanyabiashara. Na tukisema swala la kufanya biashara hatumaanisha kwamba wanapokea cash peke yake. Mchungaji ni mfanyabiashara, mwinjilisti mfanyabiashara, mwalimu mfanyabiashara, kila mtu, mwanajeshi, kila mtu ni mfanya biashara. Sasa katika returns au katika malipo tunatofautiana. Wengine wanategemea cash, wengine wanategemea umaarufu, wengine wanategemea heshima. Chochote unachokifanya una kitu unategemea. Kama una kitu unategemea katika namna ya malipo au returns, basi wewe ni mfanyabiashara. Na kitabu hiki tunataka tuendelee kukiangalia kama vile ambavyo tulikuwa tumeanza last time. Lakini leo natamani sana tujue baadhi ya vitu. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe juu ya kujitambua. Lakini leo nataka kuongea vitu viwili. Nataka tuongee juu ya kujitambua kibiashara, lakini pia swala la taarifa. Kujitambua kibiashara ni kama vile tunazungumza swala la kujitambua kiutendaji. Kwa mfano, wewe umejijua kwamba mimi ninahusiana na swala la kutetea afya za watu. Kumbe unaweza ukawa ni daktari, lakini pia unaweza ukawa na pharmacy au unaweza ukafanya jambo lingine. Matibabu ni neno pana sana. Kwa hiyo nikizungumza kujitambua kibiashara ni kujifahamu specifically, kujifahamu kiundani zaidi. Tuache kujitambua katika eneo kubwa la afya, uende zaidi ujue kwamba mimi nitakuwa nahusika na afya za watu. Lakini je, ni katika namna ya kuuza dawa, katika namna ya kuwatembelea wagonjwa, katika namna ya ushauri, katika namna ya kumchoma mtu sindano kama daktari, au wapi? Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu kufahamu ya kwamba wewe kama mfanyabiashara ni lazima ujijue kiundani, ufahamu kabisa specifically mimi nitakuwa ninafanya nini, kwa sababu ndani ya uwezo wako, uwezo ni maarifa fulani, ni maarifa fulani au nguvu kamili fulani ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu au ujuzi fulani unaokaa ndani ya mtu. Kwa hiyo ni lazima ufahamu ya kwamba uwezo wako ulioko ndani yako hauwezi ukawa daktari ukafanya mambo yote yanayohusiana na udaktari, kwa sababu kwa mfano tunaposemaga madaktari kuna wataalamu wa masikio, lakini kuna wataalamu wa macho, kuna wataalamu wa kichwa, wataalamu wa mifupa. Kwa hiyo afya ni kitu kikubwa sana zaidi ya vile unavyofahamu. Kwa hiyo jitahidi sana mtu wa Mungu ufahamu ya kwamba wewe ni nani pale ndani kabisa, tafuta kile kitu maalum zaidi, na kama unaweza ukasikia raha moyoni kukifanya jambo hilo, hebu jipe muda zaidi, pata muda wa kusoma zaidi, pata kutafuta zaidi kukifahamu na uende zaidi ndani. Ukisoma kitabu hiki kitakuonyesha baadhi ya mambo ya msingi sana ambayo kwayo yatakusaidia na yatakupa mwelekeo mpya wa kujifahamu zaidi kutokea pale ulipo. Watu wengi sana wamechelewa kufanya mambo kwa sababu ya kuchelewa kufahamu pale ndani kabisa wanatakiwa wakifanye nini. Wamefahamu kwa nje lakini hawajafahamu ndani sana. Lakini kuna swala la taarifa. Niliwahi kusema nilipokuwa nikifundisha kwenye moja ya redio nchini Tanzania, niliwahi kusema ya kwamba kuna watu wako walivyo kwa sababu ya taarifa, na kuna watu wamekufa kwa sababu ya taarifa, na kuna watu wanaishi kwa sababu ya taarifa. Ni muhimu sana kufahamu ili upate faida au ili uwe mfanyabiashara mzuri, ni muhimu sana, ni muhimu sana, nataka nikwambie ni muhimu sana kupata taarifa, kuwa mtu wa kupata taarifa, kuwa mtu wa kusoma, kuwa mtu wa kudadisi, kuwa mtu wa kujipeleleza na kufahamu mambo mengine mengi. Lakini pia fahamu aina ya taarifa, kwa sababu taarifa nyingi tunazozipata huwa zina tabia ya kutuua. Lakini ukiwa unapata taarifa njema, taarifa nzuri inaweza kusaidia. Lakini cha muhimu ni kwamba kuwa mtu wa kutafuta taarifa. Pata taarifa. Hauwezi ukafanya biashara ya kila kitu. Ni lazima ufahamu hilo, na hauwezi ukawa kila kitu. Kama ndivyo, ni muhimu sana kupata taarifa. Wana wa Israeli, Mungu alimwambia Musa atume wapelelezi. Kama Mungu anaweza kumwambia Musa atume wapelelezi katika nchi ambayo Mungu angaliweza tu kuwapa na alikwisha kuahidi, we pia unahitaji kutafuta taarifa kabla hujafanya biashara ambayo Mungu amekusudia. Yes.
Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0623 80 21 64. Pia unaweza kunipata Instagram kwa jina la Villa Lazarus au Facebook Victor Lazaro na YouTube Victor Lazaro. Asante sana.